Gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye ENEWZ EastAfricaTV. My name is Suzy aka Suri baby. Karibu sana. Kumbuka kwamba niko na Coca-Cola. Hatukamatiki wala hatushikiki ukiwa tu na kinywaji chako cha Coca-Cola. Nenda tu dukani sasa hivi kachukue Coca-Cola yako ya baridi kabisa, alafu unamalizia siku yako inakuwa fresh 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 kabisa. Leo nimekuandalia mastori mob sana ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Sam! Hey, sambana, tumwombee Mungu leo hayuko fresh, hajisikii fresh. Kama unavyojua hali ya hewa inawezekana kihali cha hewa nacho kimechangia. Lakini bwana, moja kati ya story ambazo niko nazo leo ndani ya ENEWZ, tuko na mtu mzima Manfongo, mzee wa Kisingeli au anajiita sometimes mfalme wa Kisingeli nchini Tanzania, ambapo yeye amewaasa wasanii wa Kisingeli kupunguza ukali wa maneno. Hiyo story niko nayo leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Kwa unaweza ukawa umelitoa neno lika kidogo kama tusi au lika kama nani, lakini unalipeleka kwa fumbo.
Lakini leo tuko pia na Beka Flavour, yule ambaye alikuwa Yamoto Band. Sasa hivi kama tunavyojua kwamba kundi la Yamoto Band tayari limekufa, na yeye sasa hivi anasema kwamba eti wa mashabiki walimisi sana kwenye game.
Mimi nilichokifanya nilikuwa naona hebu ngoja kwanza nijaribu kwanza, maana nishafanyaga sana kwenye Yamoto, miaka kama 5 nafanya na Yamoto.
Je, walimisi yeye kama yeye au walimisi akiwa kule Yamoto Band? Leo tena kutueleza ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini pia leo tuko na Bella 9 Bella 9 kutoka Motown baby, na ameenda kuzishukuru sana media za Tanzania pamoja na wasanii wenzake kwa kumsupport sana kile kipindi ambacho alikuwa amefiwa na baba yake mzazi.
Special Planet Bongo, Dula, producers, watu wote ambao wanafanya Planet Bongo inakuwa, cause waliandaa kitu kwa ajili ya msiba kabisa.
Lakini leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tuko na Dogo Janja. Bwana Dogo Janja bado anaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali, especially on Instagram. Sasa hivi anasema kwamba yeye anapendeza sana kuliko Davido. Yani design kama Davido hapendezi kabisa, na akivaa nguo zake utafikiri zimetundikwa tu katika mwili wake. Je, ni kwamba Dogo Janja anatafuta kiki la kuendelea kufanya ngoma yake iendelee kutrend, au ni kwamba anatafuta bifu na Davido? Na je, Davido atajibu Dogo Janja? Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na leo bana kwenye ENEWZ Shortback tuko pande za 254 Kenya, tunakutana na mtu mzima Nyashinski. Ili jina bana waga watu wengi sana wanashindwa kulitaja. So leo alikuwa amerudi kwenye game na ngoma yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Now You Know. So leo tuko nayo kwenye ENEWZ Shortback.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mei 17 mwaka 2016, Mfalme Nyashinski aka Shinski the Bad Boy alirudi kwenye game kwa kishindo kilichogeuza kila jicho kwake alipoachia hit song ya Afrika nzima, Now You Know. The Bad Boy Nyashinski alianza kuiteka game ya Afrika Mashariki mwanzoni mwa miaka ya 2000 akiwa ndiye lead rapper wa kundi la Kleptomaniax. Inaaminika hit song za Kleptomaniax kama vile Tuendelee na Swing Swing zilibadilisha kwa kiasi kikubwa ladha ya muziki wa Kenya. Baada ya muda mfupi wa mafanikio makubwa, Shinski alipozi kufanya muziki akiwa bado yuko kwenye peak. Ujio mpya wa Shinski na Now You Know alikanusha juu ya skendo ya kufulia na kutumia madawa ya kulevya huku akiweka promise ya kurudi na kuiteka game kama zamani. Na leo unatimia mwaka mmoja tangu ujio mpya wa Nyashinski na bado ameendelea kuishi maneno yake. Nyashinski ameachia mawe mengine mawili kwa mpigo, Aminia na Malaika. Uwezo wake mkubwa wa uandishi wa mashairi na kuswitch toka muziki wa hip hop mpaka pure R&B umezidi kuacha wengi midomo wazi na kuthibitisha ufalme wake. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal the Point 5. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba msanii wa muziki wa mnanda, hitmaker ngoma ya Kazi Yangu ya Dukani, Dogo Mfaume amefariki dunia siku ya leo. Baada ya hit song ya Kazi Yangu ya Dukani, Dogo Mfaume alikaa kimya kwa muda mrefu na iligundulika kuwa Dogo Mfaume alikuwa hoi kutokana na athari za matumizi ya madawa ya kulevya, na alikuwa akipata matibabu kwenye kituo cha kuzuia matumizi ya madawa ya kulevya cha Pili Misana Foundation kilichopo Kigamboni. Na taarifa za awali ni kwamba Dogo Mfaume bado alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo tatizo la kichwa ambalo alikuwa yupo kwenye prosesi za kufanyiwa operation, lakini bado ugonjwa hasa uliokuwa ukimsumbua haijajulikana. Ulale pema peponi Dogo Mfaume.
Tunakukumbuka daima milele,
Tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kunipa time yako kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini kabla sijakwambia kwamba leo ni nani ambaye atatufungulia story yetu ya leo, nikwambie tu kwamba ule usajili wa zile timu ambazo zitakuwa zinashindania lile shindano kubwa kabisa la Sprite B-Ball Kings ambalo watu wanakuwa wanashindania milioni 15, bado usajili unaendelea. Na leo usajili ulifanyika pande za Ubungo, simu 2000. Wajiandae alafu ukashindania ile shilingi milioni 15.
Kwa hiyo kwa ujumla ni tuna timu zaidi ya 30 ambazo tayari wamesha register, na kilichobaki ni sisi kupitia kuona kama wamekizi vigezo na masharti vya kuweza kuwa washiriki katika tournament hii. Kutakuwa na usaili wa mwisho tukitoka hapa, usaili ambao utafanyika Sabasaba, viwanja vya Sabasaba Jumamosi. Kwa hiyo tunazidi kuhimiza, kama umekosa basi nafasi pia katika siku ya leo, usikose kufika pale Sabasaba siku ya Jumamosi ambapo utakuwa ni usahili wa mwisho katika shindano hili la Sprite B-Ball Kings, ili tuweze kuendelea kwenda katika hatua zinazofuata.
Bado tunaendelea na story za town na leo tuko na Manfongo. Bwana Manfongo ameenda kuasa wasanii wa Kisingeli nchini Tanzania akiwemo yeye pia, na kusema kwamba wapunguze ukali wa maneno katika ngoma zao kwa sababu mziki wa Singeli ndio ambao umebaki tu wa kuweza, yani mziki wa Singeli ndio umebaki wa asili nchini Tanzania ambao unaweza kwenda kulitangaza Tanzania yetu kwenye soko la kimataifa. So tuko na Manfongo wa E-News, msikilize akiwa anafunguka zaidi.
Tupunguze kidogo ukali wa maneno, kwa sababu ukiweka ukali wa maneno zaidi inakuwa watu wanashindwa kutuelewa, kwa sababu sasa hivi muziki wetu ushakuwa mkubwa, unaeleweka na kina mama, watoto wadogo, watu wazima, na kama hivi tunataka tupambane muziki wetu uzidi kufika kitaifa zaidi. Asiwe anatoka Manfongo tu leo kaenda huko, basi kesho kesho kutwa tumsikie mwingine katoka Sholo Mwamba nani, Dulla Makabila sui nani, wote tutoke tuende tukapiga muziki wetu huko, tuende tukautangaze. Kwa hiyo kama kuna wasanii wanaokuja wengine tofauti ambao sisi tushaanza kuimba mziki huu, ina maana tutoe ule pale ukali wa maneno kidogo. Nikisema ukali wa maneno, tutoe yale pale matusi. Ina maana utapoongea neno kwa moja kwa moja na kupo hujafumba. Inabidi ulifumbe uweke katika mafumbo kidogo. Mtu ana kazi ya kulifumbua lile pale neno.
Fikia hatua kwamba wimbo wa Singeli unapigwa, mzazi hawezi kusikiliza na mtoto wake.
Ndo hatua hapo ambayo inaweza ikafikia hivyo, kwa sababu mtu inapopigwa mziki wa Singeli anaweza kusema, "Ah, huo mziki gani wa kiuni?" Toa. Hasa hatua hiyo inakuwa haitakiwi kufikia. Mziki ushakuwa mkubwa, basi inabidi tupambane vizuri mziki wetu uweze kufika mbali zaidi. Yaani sio hapa Tanzania. Tanzania tushaeleweka. Inabidi tupambane zaidi mziki wetu uende international huko baba. Yeah.
Lakini Manfongo, nakumbuka kuna kipindi ulisema huwezi kubadilisha aina ya mziki wako kwa sababu unaogopa kupoteza mashabiki wako. Imekuwaje?
Sijabadilika. Kwa sababu ngoma ninazopiga mimi zote ni za Kitanzania Tanzania tu.
Punguza matusi.
Nimepunguza ukali wa maneno, sio matusi. Ukali wa maneno nimeyakata. Kwa hiyo zamani tukapo tukiimba unaweza ukasema tu, "Eh, Nyonzo Mvule," sio unajua unachanganya. Sasa hivi unakuwa unafikiria una neno hili nikiliweka, je, linafaa kwenda kwa Watanzania? Je, kama nalipeleka hili neno nifanye kitu gani mradi hili neno Watanzania walipokee vizuri? Kwa hiyo unaweza ukawa umelitoa neno lika kidogo kama tusi au lika kama nani, lakini unalipeleka kwa fumbo. Kwa mtu aweze akalielewa. Kwa inabidi tujitahidi tupige mziki wa mafumbo kidogo, mradi tusitoe ukali wa maneno. Unapotoa ukali wa maneno, ngoma zetu leo, kesho, kesho kutwa, wakati tunapozidi kutoa tutazidi kuonekana wauni. Cha kwanza napenda niwashawishi ni kitu kimoja. Zamani tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunaonekana mziki wa kiuni. Sasa hivi tushapata nafasi nzuri. Nafasi nzuri kama hivi kwamba tunatoa ngoma, media zinatusupport. Umeona bwana, mziki wetu unakuwa unaenda unafika mbali. Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi tupambane, tutoe chupa kali ambayo hata kama unajua hii nikipeleka katika media inaeleweka, iwe quality, iwe vizuri. Sio kwamba sisi watu wa Uswahilini tutoe kiuswahilini Uswahilini. Ndio maana kama sasa nibadilike, kwa sababu mziki wetu zamani ulikuwa tunaupiga tofauti na sasa hivi ushaanza kueleweka. Kwa hiyo nikaona nibadilike, niweke mandhari kwamba watu wa vijijini wanacheza kisingeli, watu wa klabu wanacheza kisingeli na watu wa Uswahilini wanacheza kisingeli. Ndio maana zikapigwa location tatu.
Unataka kuniambia kwamba mziki pekee wa asili uliobaki Tanzania sasa hivi ni Singeli, ambao tunajaribu kufanya kuwa kimataifa?
Yeah, ni mziki wa kisingeli kwa sababu utapopiga mziki wa kisingeli na utapopiga ngoma ya asili yoyote ya kabila lolote hapa Tanzania, basi lazima tu zile vinanda au upigaji au hata marimba, kitu chochote kinachotokea mule na katika kisingeli kipo, yani akiachani hata kidogo. Kwa kisingeli ni sawa na mziki wowote wa Kitanzania. Yani unabeba mziki wa makabila tofauti ya Kitanzania singeli.
Tuisapoti Singeli ili tuweze kutambulisha kama mziki wa kimataifa nje. Hiyo ndo kauli yake Manfongo.
Yeah, inabidi tusupport mziki wetu kwa sababu wote tushaupenda. Na singeli haichagui uwe Mzigua, uwe Mzaramo, Mkwere, si Makonde, haichagui. Vovote utavocheza wewe, utapona kabisa hii imeingia kiasili ya kinyumbani, unacheza unavyojua wewe. Ndio kisingeli. Kwa hiyo ina maana utabaki na Mziki wako wa kinyumbani ambao wa kabila lako, afu inabidi tu support na mziki wa Kisingeli ambao tena unatuwakilisha kwenda nchi za nje.
Oh yes, bado tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi bwana msanii Beka Flavour ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Libebe. So leo amefunguka kwenye news na kusema kwamba amegundua kwamba mashabiki walikuwa wanamisi yeye kama yeye, yani kama solo artist. So leo amezungumza kwenye E-News, hebu msikilize na muangalie akiwa anafunguka zaidi.
Kumbe kuna mashabiki wengi sana walikuwa wananimiss, yani kunisikia nikiwa peke yangu. Nimeligundua hilo na limenipa moyo kiukweli, kwa sababu mimi nilichokifanya nilikuwa naona hebu ngoja kwanza nijaribu kwanza, maana nishafanyaga sana kwenye Yamoto, miaka kama 5 nafanya na Yamoto, zunguka sana manchi yote yote, nikaona sasa wakati umefika, ngoja nitie mashine yangu mwenyewe nione vipi. Lakini mapokezi yake Libebe yamenipa moyo, yamenifurahisha, yani yamenipa imani kubwa sana kwenye moyo wangu na yamenipa nguvu kufanya ngoma kali zaidi ya Yamoto, zaidi ya hii Libebe, na zipo tayari kali, lakini nadhani hazijafikia bado wananchi. Zikifika kwao wataamini kama kweli ni kali yake.
Oh yes, lakini pia tulizungumza na Beka Flavour na kusema kwamba baada tu ya kutoka Yamoto Band, watu wengi sana wamekuwa wakimfuata wakimwomba wa manage, yani wasimamie kazi zake tofauti tu na vile alivyokuwa Yamoto Band. So amefunguka zaidi kuhusu issue hapo ndani ya E-News EastAfricaTV.
Management yangu ambaye ananimiliki mimi kama Beka, ambaye kuna mkurugenzi wangu anaitwa Siraji na meneja wangu ambaye ananisimamia kwenye hizi shughuli zangu anaitwa Harakati za Bongo John Sambila, ndio ananisimamia. Lakini nikirudi kwenye Yamoto, ukisikia project ya Moto imerudi ujue hawa wahusiki. Anahusika Said Fella na meneja Chambuso.
Kwa nini umetoka huku Yamoto ukarudi kuwa solo artist lakini faster ukapata manager? Ni kwamba alikuwa anakunyemelea siku nyingi?
Inaonekana kwamba unajua watu wengi wana miss kufanya kazi na sisi. Sijajua upande wangu, lakini naamini kuna watu nyuma wapo wanaamini siku moja nikifanya kazi na Enoch nitamfanyia kitu atajiona tofauti yani, au siku nikifanya kazi na Malomboso au siku nikifanya kazi na Beka. Ipo. Kwa hiyo ilivyotokea hii chance kwamba mkubwa alitoa ruksa, jamani mnaruhusiwa kufanya moja kila mtu project yake. Nikaona fast, nilivyotoka tu kwenye kipindi mkubwa kwa sababu zimeingia simu nyingi sana. Nikamwambia tuonane tuongee, tumeonana, tumeongea, tumefunga mkataba fresh. Tumefanya hii hapa kazi ya kwanza naenda na wajipange kupokea kazi nzuri zaidi ya hii zinakuja, lakini mzigo upo unatoka kwa manager.
Oh yes, leo katika E-News EastAfricaTV tuko na mtu mzima Bella na Bella Tisa kutoka Motown baby, na leo ameenda kuzungumzia na kutoa shukrani zake za dhati sana kwa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. Pia ameenda kuishukuru sana wasanii wenzake kwa kumsupport kipindi kile ambacho alikuwa katika wakati mgumu alipokuwa amepoteza babake mzazi. Lakini leo pia kwenye E-News ameenda kuzungumzia kuhusu kazi zake ambazo anatarajia kuzitoa soon. So check naye kwenye E-News EastAfricaTV.
Shukrani kwa IPP Media kwa support ambayo nimeipata kutangaza kuwa na mimi kwa kipindi chote, and wasanii ambao walikuja na wale ambao hawakuweza kuja, majirani, rafiki zangu mbalimbali wote, yani kwa kila mmoja ambaye alishiriki kwenye msiba wa baba yangu, nashukuru sana. Nashukuru. Kwanza kabisa niseme sina cha kuwalipa zaidi ya shukrani, nikianzia kwa IPP Media na watu wote ambao walishiriki kwa namna moja na ambao walishindwa kushiriki lakini waliguswa na msiba huu. Special Planet Bongo, Dula, producers, watu wote ambao wanafanya Planet Bongo inakuwa, cause waliandaa kitu kwa ajili ya msiba kabisa, na appreciate mchango wao na appreciate support yao. So nawashukuru sana, na vipindi vingine vyote siwezi kutaja kwa majina kila mtu. Yeah, so kikubwa ni shukrani tu. Yeah.
Faraja kubwa ulioipata kutoka kwa wasanii wenzio ilikuwaje? Kampani, wale ambao walifika, ulijisikiaje wewe kama msanii kwa wakati huo?
Kwangu mimi niliona ni baraka na pia niliona kiasi gani siko peke yangu, kwa sababu siwezi sema kama sikutegemea au nilitegemea, lakini kibinadamu tunajua kwamba matatizo ni ya kila mtu, but kwangu mimi nilijisikia faraja sana. Kuna wengine niliwaona nyumbani, kuna wengine niliwaona wakati tuko makaburini, na kuna wengine sikuwaona lakini wali text, waliniambia kama wako around. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa faraja kubwa sana, kwa sababu siku zote unapokuwa unawaona watu ambao mnashirikiana sana sana kwenye masuala ya muziki, na mimi hiki kitu sikuwahi kujua kama kitanitokea. Nilifarijika na naendelea kufarijika, na kwenye kichwa changu najua kabisa kwamba siko mwenyewe. Muziki siwezi kusimama, muziki ni maisha yangu. Muziki ni maisha yangu na muziki ndio kazi yangu. Na project ambazo nimezifanya ni nyingi sana. Kuna collab nyingi tumezifanya Bongo kama Vitamin Music, na kuna collab tumezifanya nje ya Bongo, Na very soon watu watapata ngoma moja, bonge moja, ngoma tofauti. Tofauti sana, tofauti kinoma. Watu hawajawahi kutegemea kama Belle 9 atafanya mziki wa hivyo. Kuna mziki mmoja mzuri sana unakuja kwa ajili ya watu wangu.
Aha, bado tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia E-News. Na sasa hivi bwana ni time ya cheche. Na leo tumeenda mtaani kwa Haji Ramadhani, tumeenda kumpukuchua kidogo tuangalie kwamba mtaani kwake wanazungumziaje, majirani zake wanazungumziaje kuhusu yeye anavyoishi nao pale mtaani kwao. Haji Ramadhani alikuwa mshindi wa BSS mwaka 2015 na sasa hivi bado anaendelea kufanya muziki. So leo tumeenda mtaani kwake, tumempukuchua, cheki kwenye cheche.
Tangu aingie humu ndani anaishi na wenzie vizuri kwa upendo.
Tunaishi naye vizuri, ni mtu mzuri, hana tatizo, na kipenda mimi ni mwanangu wa hiari. Tunashauriana kwa kila kitu.
Hana matatizo, hana majivuno, ni mcheshi na wenzie. Na hususan mimi ni mfanya biashara pia, ni tajiri wangu mzuri tu, anakuja kwangu kuja kuniungisha, yani hana wasiwasi.
Ni kijana ambaye yuko tofauti na wasanii wengine na anaishi na familia yake kama baba, aishi kama msanii.
Na hata shughuli zake kidogo akizipata na niletea hapa kumfanyia shughuli zao, kama anaponiona kwamba ni fundi wa kushona ambaye lipo nje hapa, yeye yupo kwa ndani huko kwenye alikopanga huyo aje.
Na mimi nikiwa kama mwenye nyumba ananipa kodi yangu kwa sana wakati. Kwa hiyo nampenda sana.
Labda kutokana na shughuli zake za mziki, hata akiangalia vijana, angalie vipaji vyao na wao angalau hata wasogeze.
Alafu ajitayarishe kwa mambo yake ya baadaye, maisha ya baadaye. Ehe, kujitayarisha maisha ya baadaye ina maana Mwenyezi Mungu amjalie apate pake, aishi mahala pake.
Yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia E-News kupitia EastAfricaTV. Sikamatiki wala sishikiki babu nikiwa nakunywa Coca-Cola. Hakikisha ukiwa na lunch yako nini pembeni unakunywa Coca-Cola yako. Ukiwa unataka kama ukiwa unakula dinner, hakikisha uko na Coca-Cola yako pembeni. Mimi ni Suzy aka Sorry baby, I gotta go. I love you so much guys. Take care. Bye. Hey, ni aje ni aje, unajisikiaje? Ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa ameweza kwa kusema hi, mimi namwambia hi. Anaitwa Renatus Victor wa Buhangwa Mwanza. Anasema anamsalimia kakake Revocatus Victor aliyeko Shinyanga. Anamwambia E-News ndio mpango mzima. Dada Suzy na kaka Sam nawapenda sana, tunakupenda pia. Huyu hapa ameweza kwa kusema hello. Anaitwa Logani kutoka Makambako, anawapa hi mama yake Joyce na baba yake Mr. Goliati wakiwa Makambako. Auntie Suzy msalimie Uncle Sam. Zimefika baby boy. Huyu hapa pia anaitwa Sabas wa Mbezi Beach, anasema anawapenda wote. Mimi pia nawapenda sana, niliwamisi sana. E bwana, asante sana kwa wewe ambaye waga unatuma picha zako za Hello 5 na video. Hakikisha tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Sorry. Bye bye.
E-News.